Ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi wa sita, leo ndo tunagawa mwezi kati kwa kati, na kesho Jumatatu bajeti mpya ya serikali itakuwa inaanza kutumika, na zile kodi mpya za kwenye mawigi za kwenye wapi, basi kesho ndo siku yake hasa. Na ili uweze kuyamudu haya mambo, lazima uwe na mafanikio katika mambo ya kiuchumi na ukiweza kuufahamu na kuuelewa. Tunatofautiana sana katika kuelewa mambo ya uchumi pamoja na fedha. Wiki iliyopita wakati mtumishi anafundisha akasema kwa maana kwamba wengi watu tunadhani mambo sio ya kiroho sana. Tunaamini kwamba ili kuwa Mkristo mzuri lazima umechoka ili Mungu akuinue. Kumbe kwa kadri unavyozidi kuwa na fedha, pia changamoto zako pia na unafikia watu wengi sana. Tunasoma katika history three agents of colonialism. Kuna traders, explorers and missionaries. Tu wanapiga tu hospitali pale. Fikiria umeumia mkono afu unaambiwa unamtaka Yesu umtaki. Tukuacha urudi nyumbani. Sasa namtaka, mambo yameisha. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu tulikuwa tumelianza wiki iliyopita kuhusiana na mambo mazima ya mafanikio katika uchumi wa kwetu, sio wa kiroho tu, hata katika mambo yetu ya kimwili. Karibu sana mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando.
Asante, asante Sali.
Karibu sana.
Tunaendelea pale tulipokuwa ishia. Labda turudi nyuma tu kidogo kwa wale ambao walikuwa bado hawakusikiza labda kipindi kilichopita.
Yes.
Kipindi kilichopita tulikuwa tumezungumzia namna ambavyo Mungu mwenyewe ni hardworking. Na tukaanza kwa kusoma Genesis 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikasema Mungu ameamua, Biblia mstari wa kwanza imemweka Mungu kama hardworking God. Kwa mstari wa kwanza tu unamsoma Mungu, unamsoma Mungu kama muumbaji, kama Mungu mtu anayefanya kazi. Na tukasema sio tu kwa habari ya yeye kama mtendakazi, lakini pia tukajaribu kuangalia Mungu alipokuwa anaishi kukoje. Ili tuone is it prosperity, mafanikio ni kweli ni watu tu wanayataka. Tukajifunza, tukaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, tukaona Mungu anapoishi. Tukasema Yohana wakati yuko gerezani akaona Ufunuo, na alipoona Ufunuo akafanikiwa kuona milango 7, na kila mlango mmoja ni lulu moja nzima. Lakini pia alipozidi kuangalia barabara za kupita kwenye ile mitaa akagundua zina dhahabu, na Biblia imesema dhahabu safi. Kwa hiyo tukasema okay, kumbe Mungu mwenyewe anapoishi, yani huyu ndo Mungu na ndivyo vitu alivyonavyo. Na alifanikiwa kuona milango na barabara. Hakuona madirisha, hakuona mazingira mengine, lakini unaweza kuona Mungu namna ambavyo anapenda vitu vizuri na anapenda mazingira mazuri ya kukaa. Sasa tukija kwa sisi hapa duniani, ili uwe na vitu vizuri na mazingira hayo mazuri, ili tuwe na nyumba nzuri, lazima uwe na hela uweze kujenga hizo nyumba nzuri. Ili uwe na barabara na sehemu nzuri, labda hata ya barabara kuingia kwa, lazima uwe na hela. Kuna maeneo ambayo ukienda kujenga ni shughuli, kwa sababu barabara haziingiliki na viwanja huko ni bei rahisi. Lakini ukitaka kujenga sehemu ambayo barabara ni nzuri kabisa, gharama ni kubwa. Sasa ili tuweze kuishi kwa maisha hayo hayo, ni lazima sana tuweze kufanya kazi kwa bidii.
Pastor Sunbella, kidogo tumrudishe tu nyuma. Unajua kuna vitu unaweza kusoma kwenye Biblia kama hujavifanyia kazi, labda kama assignment, unaweza usielewe. Unajua kuna maandiko wakati unasema kuna vitu kwa sababu unavipatia tu picha, una assume kwamba umeelewa. Uliposema kwamba milango yake ni ya lulu, unajua ilikuwa hivi lulu ni nini?
Kitu gani?
Yaani ibidi hivi kwanza nitafute lulu. Lulu ni nini? Sasa nilipokuja kugundua lulu ilivyo, afu mlango wenyewe ni wa lulu, nikagundua Mungu kama sifa basi kweli anastahili sifa.
Yaani ukaona value yake ilivyo.
Value, nikaona hiyo value, ndio maana kwa tu gold yake chini.
Na ndio hicho sasa, kwa sababu hatusitegemei kwamba maisha mazuri tutapata mbinguni. Umeona? Lakini yeye huyo mbinguni kajitengenezea mazingira yake. Sasa na sisi hapa tunatengeneza mazingira yapi? Unaona, yaani tunaishi katika maeneo gani? Na ndio unafikiria kwamba kama mlango kaeka lulu, huyu mtu mindset yake ikoje? Yaani kichwani kake kukoje? Kama chini anapokanyaga kuna dhahabu, na Biblia inasema dhahabu safi, pure gold.
Usafi, pure.
Na Yohana kati anasema inawaka kama kioo.
Alishindwa kuexplain, akasema hiyo dhahabu inawaka kama kioo, alichanganyikiwa.
Angalau tuelewe basi kwamba
Basi tuelewe tu kwamba inawaka, lakini inawakaje kama kioo na yuko gerezani. Kwa hiyo huyo ndo Mungu. Lakini sasa tukasema pamoja na kuwa na vitu vyote hivyo, Mungu hakuishia kubaki jinsi alivyo. Akaamua kushuka na kufanya project. Na kitu ambacho aliamua kukifanya, aliamua kutengeneza Eden, sehemu ambayo mtu atakuja atakaa. Lakini kabla ya kutengeneza Eden, tukasema aliamua kutengeneza dunia kwanza, ambapo hiyo Eden itakaa. Kwa sababu ili bustani iwepo lazima kuwa kuna udongo, umeona? Ili bustani iwepo lazima kuwa kuna mwanga, ili bustani iwepo lazima kuwa kuna maji.
Ndio.
Kwa kabla ya kutengeneza bustani akaamua kutengeneza mazingira ya ile bustani itakapokuwa. Na tukasema kwa mfano rahisi, unapotaka kufikiria kufanya biashara, kama ni duka, usifikirie tu kuwa na duka sehemu, lazima uangalie yale mazingira. Yale mazingira yanaruhusu hilo duka kuwepo, kuna movement za watu. Je, hivyo vitu ambavyo unavyoviuza, kwa mfano unataka kuuza Uswahilini ndani, kuna vitu ukienda kuweka duka Uswahilini ndani unakaa navyo mwezi mzima, hawanunui.
Na kweli. Kweli.
Hawanunui kabisa. Na unapokuwa na duka kwa mfano kama Uswahilini ndani, diaper zile wanaziuza reja reja, yani diaper moja.
Moja tu.
Sijajua ni shilingi ngapi, lakini hawauzi packet. Diaper moja tu labda 2000.
Nakumbuka kile kipimo cha mafuta kile cha
Umeona eh? Yaani kibaba kimoja tu kile cha mafuta shilingi 50, shilingi 100.
sukari inafungwa.
Kwa hiyo ukiwa kwenye maeneo hayo lazima uendane na watu hao. Sasa hata Mungu alijua kama kabla sijaitengeneza Eden lazima nitengeneze mazingira ya dunia.
Mazingira.
Kwa akatengeneza hayo mazingira. Alipotengeneza hayo mazingira, kitu cha kwanza alichokifanya, nilichokipenda, kitu cha kwanza ambacho alikifanya, alitoa agizo kwa mwanadamu. Baada ya kumuumba tu mtu, neno la kwanza alimwambia mtu, na ni oda ya kwanza Mungu anazungumza na mtu, alimwambia be fruitful and multiply. Yaani mwanadamu kitu cha kwanza anachokisikia kwa Mungu, oda
Neno la kwanza oda ya kwanza.
la kwanza, oda ya kwanza, be fruitful and multiply. Yaani nenda ukazae na kuongezeka.
Uongezeke.
Sasa hapa ndo shughuli sasa. Watu wengi wakisikilia kuzaa na kuongezeka, wanajua kuzaa.
Biolojia. Hiyo ndio jambo liko karibu kabisa.
Niko hapa zaidi nikaongezeke, yani watoto 6, watatu, wangapi? Lakini kumbe Mungu alipokuwa anazungumzia zaidi na kuongezeka, anazungumzia ability to produce in everything. Sio tu watoto. Watoto ni sehemu mojawapo, ni sehemu ndogo tu mojawapo. Lakini Mungu akatoa oda kwa huyu mtu kwamba kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, nenda ukazalishe. Maana nimeshakutengenezea mazingira, nimeshakutengenezea Eden. Sasa kwa mtu ambaye anataka kufanya project yoyote au anataka kufanya biashara yoyote, lazima ufanye kwa kuangalia mfano wa Mungu. Sawa eh? Kitu cha kwanza Mungu alichokuwa anaweza, aliweza kumpa oda yule mtu ambaye ameweka kwenye Eden. Sasa lazima uwe kama boss, lazima uwe na uwezo wa kutoa oda kwa wale ulioweka kwenye kazi yako.
Hebu rudia tena hapo.
Wewe kama boss au owner au visionaire, lazima ujue kutoa oda.
Oda.
Na hiyo oda lazima iweze kufuata. Mungu alitoa oda kwa Adam. It was an order, it was not a request. Yaani ilikuwa kuna kujadili, alikuwa ombi, be fruitful and multiply.
Alikuwa ombi.
Nimetengeneza Eden mimi. Yaani nimeacha lulu kule nimekuja nimekutengenezea Eden.
Dhahabu.
Kwa hiyo ninachokitaka kutoka kwako, nataka ukazalishe. Hakikisha hii kitu inakaa vizuri, kama kuna maepo hapa, kama kuna zambarau, sijui vitu vyote vile vimeenda in order. Kwa mtu yeyote ambaye unataka kufungua chochote cha kukuzalishia, lazima yule mtu ambaye umemweka ujue kumpa order.
Kumbe ni changamoto hiyo.
Ni hatari sana uliyemweka chini yako ukashindwa kumpa order. Yaani lazima kuwe kuna mazingira ya bosi na mtu mwingine. Bosi kama bosi lazima kuwe kuna heshima ya wewe kuheshimika. Neno ambalo unalitamka liwe ni tamko.
Kabisa.
Kwa maana nyingine ni hivi, bosi yote lazima uwe na sura mbili. Lazima uwe ni kondoo, uwe na sura ya kondoo, lakini pia uwe na sura ya simba.
Na sura ya kondoo?
Na simba. Yesu mwenyewe alikuwa na hizo sura mbili. Yeye ni simba wa Yuda.
Kweli.
Umeona? Lakini yeye ni mwana kondoo wa Mungu.
Anaunguruma.
Umeona, aichukua dhambi ya ulimwengu.
Dhambi ya ulimwengu.
Umeona? Ndio maana kuna wakati akiwa simba aliingia kwenye ile hekalu, tandika watu vibaya mno. Pale alikuwa ni lion. Umeona? Lakini kuna wakati akiangalia kina mtu kafariki anamuonea huruma. Biblia inasema huruma ikamjaa ndani yake, anafufua. Sasa sura mbili ni lazima uwe nazo. Unapokuwa na watu unaofanya nao kazi, lazima ujue kutune kwamba kwenye eneo la kutoa order lazima simba uwepo.
Unatoa oda.
Ukisema nataka A, B, C, D, E vitekelezeke, lazima vitekelezeke.
Haina maelezo.
Na ukisema wakisha vitekeleza, unaweza ukawa kondoo. Jamani, na I really appreciate kazi mnayoifanya. Na kwa sababu ya hiki mnachokifanya, mimi nafikiria hata namna fulani niwaongezee kidogo. Sasa ukishindwa kuwa na hizo sura mbili ni hatari sana. Ndio maana kuna watu wengi wanashindwa, wana vision nzuri, wanaanza vizuri, lakini watendakazi waliopo mle ndani wanashindwa kuobey. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ukija haui boss kwao, ni mshikaji.
Mshikaji wao tu.
Mshikaji wao, yani unakuja vitu haviendi, huwezi kuwaambia chochote, mnapiga story nini, wanakuwa na mshikaji wao. Kwa unakuta ile project Mungu alimwambia Adam, be fruitful and multiply.
And multiply.
Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya. Lakini kitu cha pili, Mungu ni mjanja sana. Kitu alichokifanya, alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Umeona eh? Na akamweka kwenye bustani. Na tumeona kitu kimojawapo au sifa mojawapo ya Mungu, tumesoma Genesis 1:1, ni hard working.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo alitengeneza yule mtu ambaye yeye ndivyo alivyo, ndio akamweka. Kwa uwezo mwingine ambao mtu kama visionnaire au mtu mwenye biashara anatakiwa kuwa nayo, ni lazima huyo mtu unayemweka kwenye biashara yako awe kwa sura na kwa mfano wako. Kwa mfano sasa, unaweza ukawa na duka sehemu. Kuna siku moja nilikuwa naongea na watu fulani wametoka nje ya nchi, kwao wamekuja reality, kwa hiyo ikabidi wafikie kwenye hoteli fulani iwe karibu na huduma, na ni hoteli nzuri tu, nzuri muonekano, chakula, ila yani kitu ambacho walifanya, walikaa siku mbili waka check out, ni kwa sababu ya customer care
Ya eneo husika.
ya wale watu walioko pale. Yani customer care ni mbaya. Yani yule mdada unakuta asubuhi unamuuliza kitu kanuna yani, lakini yule bosi kafanya kila kitu, katengeneza hoteli, katengeneza kila kitu, lakini na kila kitu, lakini alichokuja kufeli sura na mfano wake haupo.
Na uniform kawapa.
Kwa hiyo watu wakija pale walitakiwa waone the same vision ya visionaire imekuwa imparted kwa wale watu. Kwa hiyo wakiona wale watu iende kwa ubora huo. Sasa wakifika pale wale watu hawana mpango. Kwa nini? Katengeneza vizuri sana Eden yake, lakini wale aliowaweka kashindwa kwa transform.
Lakini sio sura na mfano wake.
Ndio maana ukiwa hata na huduma, ni lazima wale unaofanya nao kazi wawe na tabia. Yaani Sunbella asipokuwepo, kwa mfano kama unajua hii kipindi chetu kwa wote nje ya nchi kule, lakini huduma huku zinaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kufunguliwa, watu wanaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo hao wanao function sawa, wametengenezwa kwa sura na kwa mfano wa Sunbella. Ndio maana siku moja sasa nilisimulia sehemu wakati tuko sehemu fulani, kabla tujahamia pale, tuko sehemu fulani tuna huduma, lakini sasa hiyo sehemu tulikuwa tumepanga siku, yani kwamba Jumatatu ndo huduma na Jumamosi.
Okay.
Katikati ya wiki hapo kuna watumishi wengine wanaingia yani.
Wengine. Okay.
Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumapili huo ukumbi yani uko busy.
Uko busy.
Mnabadilishana tu madhabahu. Sasa siku moja mama mmoja akaja ofisini. Kaja kaniona, akaniambia mtumishi, yani nimesikitika sana. Nikamwambia nini? Akaniambia huwezi amini, nilikuja kwenye ibada, yani nilisema sirudi tena kwako, lakini ni mtu tu kanishawishi nije. Nikamwambia nini? Akaniambia nilikuja kwenye ibada, yani nimefika tu kwenye ibada, mtumishi mmoja mwembamba mrefu mweusi wa kiume akaanza kuuza mafuta, akaanza kuuza chumvi, anasema ili ubarikiwe. Yani nimefika kuanzia mwanzo ibada mpaka mwisho ni hela hela. Akaambia na nikasema, mbona huyu tunafahamu, imekuwaje huyu mtu? Nikamwambia kweli. Nikamwambia sehemu gani umekuja? Hapo. Na kweli anapopasema ni hapo hapo.
Ndio hapo hapo.
Hapo hapo. Sasa mimi nikiangalia kweli na mtu ambaye ile structure anayoitaja mule mule, lakini sio
Na anafanana nini? Mbona anasema sio? Sio sura na mfano wangu.
hii sio mfano, sio kitu hatujawahi kuwa nayo. Nikaja mama kaniambia, mwanangu, yani ninachokwambia mimi nikudanganya. Mimi miaka 70 nikudanganya. Ninachokwambia ni kweli.
Kweli.
Nikamuuliza ilikuwa siku gani? Akaniambia ilikuwa Jumanne. Nikamwambia, mama, Jumanne Sisi hatuna kipindi. Hiyo Jumanne umekutana na madhabahu nyingine.
Jumanne na mwingine.
Sisi tunakuwa nayo Jumatatu na Jumamosi. Kilichonipa confidence ya kukataa ni kwa sababu hawa jamaa ambao ninafanya nao kazi ninawafahamu. Unaelewa? Kuna namna ambavyo nimewatrain, kitu ambacho mimi sifanyi wenyewe hawawezi kufanya.
Kukifanya.
Sasa changamoto tulionayo kama wafanyabiashara au una kitu ambacho umekianza, watu wote wengi ambao tunawaachia hizo kazi wanavyofanya ni tofauti na wewe unachokiwaza.
Yaani ukikaa dukani mwenyewe sikio wateja atapatikana.
Yes, yani siku kukaa dukani sasa ukija mtu akiuliza labda nataka sabuni ya kipande na hauna, utaambia subiri. Unatoka wewe sasa unaenda duka jingine, unatafuta, unamletea, anachukua.
Anachukua.
Lakini anajua kachukua kwako.
Kwako.
Sasa yule mtu uliyemwachia mpaka leo unatumia kipande, wewe vipi? Yaani kwa nini? Kwa sababu kwanza hawana uchungu, umeona? Kwa ili uweze kufanikiwa lazima uweze kutransfer sura na image yako, kwamba kile ambacho wewe unacho ndicho hicho hicho ambacho wao wanatakiwa kuwa nao.
Na imejaa. Wanawake.
Na hicho ndio kitu ambacho Mungu alikifanya. Kwa hiyo Adamu anaingia kwenye ile bustani, kwenye ile project, kwa sababu hiyo bustani naweza kusema ndo kampuni au ndo biashara, lakini ndani yake ana sura na mfano wa Mungu. This is very important, very important.
Da.
Kwa sababu kama kuna sehemu ukisikia watu wasema hapa customer care F, issue sio customer care. Issue ni yule aliyewaweka pale. Issue yule aliyewaweka pale. Kuna namna anafeli.
Da.
Kwa mfano sasa sisi kwenye huduma nyingi, nikizungumza hapa wachungaji wanaonisikiliza, watumishi wanaonisikiliza, kuna watu wanakuja kuombewa. Kuna mtu anakwazika pale getini kwa sababu ya namna Asha alivyompokea.
Mpokea. Kweli.
Yaani Asha alivyotumpokea kabla hajaingia kuombewa kusikiza neno, moyo wake umeshavurugika kabisa. Kwa ili uweze kufanikiwa, manake hata pale kuanzia getini lazima uwatengeneze wale watu mpaka kule mwisho.
Inabidi nani?
Kwa watu hata wasipokuona wewe ila waje. Najua ndio maana nilikuwa naangalia, kuna kipindi tulikuwa na G Nairobi. I was excited. Wale jamaa ukiingia dukani kwao, kutoka hivi hivi ni shughuli.
Hawapati salama.
Hata kama ulienda kununua jeans, utashangaa umeondoka na t-shirt mbili. Yaani kuna lugha walionayo. Na ndio maana ukiangalia mahoteli mengi sasa hivi Wakenya ndio wapo.
Sisi hatujali.
Yaani Wakenya wapo kwa sababu the way wana communicate. Yaani unajiona boss. Na siku zote wanasema wanataka hela yako, una boss gani?
Kumbe unataka hela yako tu.
Watu wanataka hela yako na usikuta na hela kuliko wewe. Lakini kuna namna ya customer care, kuna namna amekuwa trained. Na namna ambavyo amekuwa trained anakusaidia wewe sasa hata kama ulikuwa unataka kutumia 3000 utashangaa umetumia 4000. Au angalia Wahindi. Angalia Wahindi.
Hapo ndo makao makuu.
Haya, angalia na Wahindi wajanja. Unakuta pale kwenye mapokezi pale wamekaa wao na watoto wao na nini, alafu yule mwingine mbongo anakuwa anaenda kutoa mizigo na kule. Watu hawaelewagi ni nini. Ni kwa sababu yule baba
Juma?
leta boxi tatu. Yule baba ameweza kutransfer kile kitu kwenye familia. Umeona? Kwa hata baba asipokuwepo mtoto ana behave the same. Unafika pale anakusikiliza vizuri. Muhindi anakuita boss.
Boss.
Anaruka Kariakoo anakuita boss na unakaa chanika. Unaona?
Unajisikia kama boss kweli hivi.
Mi boss wa Muhindi. Kwa hata kama ulikuwa umekusudia kutumia 3000, utashangaa kuna vitu vingine unanunua. Lakini issue ni nini? Issue sio tofauti wa bidhaa. Issue ni ile customer care.
Customer care.
Wameweza kutransfer ile image ya waliokuwa nayo kwa wale watu ambao wanahudumia. Tusogee mbele kidogo sasa.
Na nikawa nawaza hapa, Mheshimiwa Rais ndio maana wanatumbuaga watu. Kuna image anaitaka haipati.
Mbona
Na kwa haipati anasema sina namna, ngoja nitoe niweke mwingine.
Sasa unajua kinachomsumbua Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba ana picha alionayo na ana safari anayotaka tufike.
Ana picha.
Alafu akimcheki yule dereva anaona anatembelea gia moja. Yaani anatembelea gia namba moja afu kwenye mteremko. Yaani kichwani haikliki.
Tutachelewa.
Tunachelewa kwa sababu kuna sehemu tunataka tufike na hichi kilichoko anabidi aondoe. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho nataka tuangalie ndani ya ile bustani.
Ndani ya bustani ya Eden.
Ndani ya bustani ya Eden.
Aha.
Ndani ya bustani ya Eden au ndani ya project, sawa eh? Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 9.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Mwanzo 2 mstari wa 9, Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ona, anasema hivi, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kote kulikuwa kuna miti, lakini kwenye bustani ya Eden kuna kitu cha tofauti kikafanyika. Biblia inasema Bwana Mungu akachepusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa. Miti ya Eden ilikuwa tofauti. Yaani ulikuwa ukiangalia tu sasali inatamanisha. Yaani Biblia inasema kwa macho, maana ukiipiga tu hivi macho yaani kuna namna inatamani. Lakini sio tu hivyo, uishii kutamani, kuishia kuitamani tu, lakini inatamani pia kwa kuliwa.
Yaani kuliwa.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kumbe kwenye Eden pale na sehemu zingine zozote kulikuwa kuna tofauti, kulikuwa kuna uniqueness. Yaani Eden ukiangalia unatamani ukae pale. Na sehemu nyingine kuna miti, lakini ile miti ya Eden ameipa tofauti, inatamanisha sana kwa macho na inafaa sana kuliwa.
Sana kuliwa.
Sawa. Kitu ambacho unakifanya wewe, uniqueness yake ikoje? Yaani your project inatofautiana vipi na zingine?
Vipi?
Yaani ile first approach mtu akiiona tu pap, kuna kitu gani anakitamani kuhusiana na hiyo project? Unajua, nilikuwa najaribu kuangalia siku hizi watengeneza movie wametumia nguvu nyingi sana kutengeneza trailer, kuhakikisha wanaipromo trailer kuliko movie yenyewe. Kwa mfano sasa movie ni ya lisali 1.5. Wanachokifanya wanakata dakika 3 katika ile movie.
The movie.
Alafu hiyo dakika 3 ndo Sterling anatoka kwenye gorofa pale. Yaani ndo kashaua makatili wote pale, yani ndo anatokeza, yani da, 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 polisi ndo wamefika pale.
Dan dan dan.
Yaani dakika 1.5 ukiangalia ile movie dakika 1.5 zile za promotion, unasema hii movie lazima niinunue. Na wao hawakuonyesha ile movie yote. Wanahakikisha dakika 1.5 inakutamanisha macho, inafaa kununuliwa.
Na inafaa kununuliwa.
Umeona? Kwa hiyo wana invest kwenye hiyo dakika 1.5. Kwa hiyo unaenda kununua movie ya lisali 1.5, lakini ulichokiona ni dakika 1. Kwa hiyo kuna uwezekano katika dakika zote labda dakika zote 20, dakika zote labda za lisali 1 na hiyo nusu, dakika zote zile ni mbovu kwenye ile movie. Ako kapande kadogo tu kazuri ndo ako ulichouziwa. Kwa nini? They are very smart. Wamehakikisha kwenye hizo dakika chache ni kile kitu ambacho ni bora, na kilicho bora ndicho walichokidisplay.
Katika movie nzima
Katika movie nzima wametafuta kasehemu kazuri sana wakakadisplay. Kwa sababu gani? Mtu anachokiona ndicho kinachomvutia.
kabisa.
Sasa unaweza ukakuta mtu anafanya biashara au anafanya project, lakini ukienda tu kwenye lile eneo la ile project unahisi ukakasi. Yaani unahisi ukakasi. Duka.
Hata duka nguo ku display ile bwana, mtu unajua hata akipita kwa huku nje ulivyo display anaweza kahamasika sasa, duka kana vitu vizuri sana.
Umeona? Yaani muonekano tu wa nje.
Kumbe vizuri vile vilivyokuwa tu pale.
Na ametumia gharama pia kaviagiza kutoka China, ndo kaviweka pale nje. Lakini vingine vyote anachukua Msimbazi. Lakini ukipita pale macho yako yanakuwa attracted, lazima uingie mule ndani. Kwa kitu ambacho Mungu anachofanya, akasema ile miti ambayo aliweka kwenye ile Eden ilikuwa inavutia sana na yafaa kuliwa. Kwa hakuna namna ile bustani ilikuwa haitamaniki. Kwa sasa ili uweze kufanikiwa pia lazima uwe na uniqueness in everything. Na uniqueness how? Even your presentation. Unajua sasa ukiwa unataka kwenda kuzungumzia dili ya milioni 80, the way unavyoappear kwa watu wanaweza wakaanza kujua kweli huyu jamaa hivi kweli anafanania na hiyo milioni 80.
Muonekano wake ni wa huo milioni 80. Unajua kuna wakati unatokea tu kwenye meeting, alafu watu wanasema roho wa Mungu tutie nguvu. Yaani au tupe kudiscern. Tupe nguvu ya kupambanua.
Mwaka 2015 nilikuwa nataka kufanya choir competition. Sasa kuna bwana mmoja, kuna insurance moja company kubwa sana. Jamaa anafahamiana naye yani CEO himself. Wakati nakasiza kana, unajua hapo wewe ni bachelor, sijawahi wakati sijaoa. Alikuwa kama sijaoa. Sasa ni bachelor, sijawahi kufika nyumbani kwako, nikapafahamu nini na nini, nikamwambia karibu sana. Tena nilikuwa na issue yangu moja, nataka nikupe proposal tujue tunaifanyaje hii issue. Akasema okay, tunafanyia wapi? Nikamtajia baa moja karibu na pale nilipokuwa nakaa Sinza Mori pale. Wao akaniambia ndio, hapana. Akamwambia okay. Siku ya meeting hayupo. Kaka, siku nikakutana cha nyumba, mzee umeniangusha. Yaani unaniomba milioni 100 tukakae baa?
Kujatokea.
Yaani una akili kabisa. Ndio tukakaa hapo, wewe nipeleke mazingira ambayo tunaongea tunafanania na tunayoyazungumza.
Umeona eh?
Sababu sasa unakumbuka ndio unaomba milioni 80 umeingia pale, jasho la kutoka, unanuka kwapa.
Na ndio maana wakati mwingine inabidi kujiongeza tu. Yaani kujiongeza.
Kumbe mambo sio mapepo.
Kuna mambo mengine hata sio mapepo sasa. Wakati mwingine tunamsingizia. Yaani shetani mwenyewe ana jamani, kwani hapo tupo jamani?
Au mlienda mjanitaarifu.
Jamani, mwenyewe roho mafikiri mpo hapo. Sisi wote tuko huku. Kwa hiyo kesi yake tunasingiziwa sana. Kumbe ni sehemu ambayo wewe unatakiwa kujiongeza, na ni kweli. Kwa hiyo namna unavyo display vitu vyako matters a lot.
Display.
Matters a lot. Yaani kuna namna ambavyo ukidisplay. Mfano rahisi sasa, hata wadada. Kuna mdada ukimuona tu alivyovaa, unamuona kama girlfriend. Umeelewa? Yaani huoni wife. Yaani the way alivyo tu, kwa sababu unaweza kukuta kichwani ana rangi tatu. Yaani kapaka sijui
Kama tetracycline, nyekundu, nyeusi, njano.
au bendera ya taifa.
Bendera ya taifa kabisa.
Unaona, yaani kichwa kimoja lakini kina rangi nne tofauti. Yaani ukimuona tu hivi unajiuliza, sasa huyu mwanangu nikipata mtoto na huyu mwanangu atakuwa mpiga rangi au vipi? Yaani kuna vitu unaanza kujiuliza, unaona, huyu awe kwa anakuwa disqualified kwa muonekano tu.
Display.
Hii display yake tu unaona, hii sio sawa. Yaani huyu labda tutakuwa tu marafiki, lakini kwenye eneo la ndoa. Na kuna mdada mwingine unamuona, yani the way alivyo dress.
Wife material.
Yaani ukimuona unasema, unaona mke, umeona?
Unaona mke?
Ndio maana watu wengi waga, wadada wengi hawaelewi kwamba mbona huyu aliyeolewa alikuwa kawaida. Yaani tukimjua Sasali, tukicheki faili lake la nyuma, maua maua, kumbe Sasali kipindi chote hicho alikuwa ana shida na girlfriend.
Kweli watakupost tu Insta.
Lakini alipokuja kufikiria kwa habari ya wife, akatafuta display ambayo kweli akisimama naye sehemu watu wanajua ku appreciate. Kwa mpenzi mtazamaji, Mungu hicho alikiweka kutoka mwanzoni. Miti ya bustani ya Eden ilikuwa inapendeza na inatamanisha.
Kwa macho.
Hicho kitu ambacho unakifanya kabla hujakielezea, kabla hujaanza kumshawishi mtu, kinamtamanisha kiasi gani, kinamfurahisha kiasi gani, kinamuonesha how serious you are kwenye hicho. Kama bado hiyo sehemu inakuwa na shida. Lakini kitu kingine pia, Mungu alikuwa very careful kuhakikisha kwenye hiyo project ya Eden idadi ya waajiriwa kwenye hiyo project. Idadi ya waajiriwa kwenye hiyo project. Yaani project ndo inaanza. Sawa? Namba ya waajiriwa is very important. Ukiwa unaanza kufungua kitu chochote, you need to be very careful na idadi, kwa sababu la sivyo unawezekana matumizi yakawa ni makubwa kuliko faida. Nisome kitabu cha hiyo Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18.
2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Umeona eh? Biblia inasema Mungu akaona si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wake.
Awe peke yake msaidizi.
Kwa hiyo maana yake wakati bustani imeanza, Mungu alivyokuwa akimwangalia yule Adam ilikuwa ni vema, kwa sababu maana anasema Mungu akaona si vema Huyu mtu akae, nitamfanyia msaidizi.
Si vema Kwa maisha alishaonaga vema
Maana kama sema kipindi hicho alikuwa anaona si vema, maana kuna kipindi ilikuwa ni vema.
vema.
Na kipindi gani ambacho ilikuwa ni vema? Kipindi kilikuwa vema kabla huyu mtu hajahitaji msaada. Maana kazi hazikuwa nyingi.
Tight.
Umeona eh? Kazi zilikuwa nyingi. Maana vitu alivyokuwa anavifanya kwenye bustani vilikuwa ni vichache. Umeona? Kwa hiyo kutokana na uchache na udogo wa project ilibidi awepo mtu mmoja.
Mmoja.
Sasa ni hatari sana unapoanza project alafu ukaanza na watu 10.
Na kama waajiriwa.
Umeona? Yaani ukaanza na watu 10 kuajiriwa, au unaanza project yako ni ndogo sana lakini unaanza na watu 15. Kwa lazima ufikirie idadi ya waajiriwa kwenye hiyo project ulionayo.
Baada ya analysis hapo.
Baada ya analysis, kwa sababu Mungu yeye ameweka Eden akaona, ngoja kwanza. Ngoja nimuingize huyu mtu apige mzigo. Umeona? Lakini kutokana na kazi zitakavyokuwa zinakuwa nyingi, sawa, nitapata msaidizi, anahitaji msaidizi. Ndio maana akafika sehemu akamcheki Adamu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, lakini nitahakikisha anapata msaidizi.
Tafanya msaidizi.
Kwa hiyo anakuja mwajiriwa wangapi? Wa pili ndani ya Eden.
Wa pili.
Lakini mwajiriwa wa pili katokana na mafanikio ya mwajiriwa wa kwanza.
Wa kwanza. Rudi hapo.
Mwajiriwa wa pili aliyokuja katokana na mafanikio ya mwajiriwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa Adam angekuwa kilaza, project zisingekuwa nyingi.
Kweli.
Na kama project
Sizingefeli.
zingefeli, kwa hiyo asingehitaji msaidizi, kwa sababu angekuwa anaweza kumanage mwenyewe, si vitu vichache. Lakini anapoanza kufanya, unakuwa na watu watatu, ulikuwa mtu mmoja dukani, lakini duka imekuwa kubwa, unaanza kufanya mini supermarket.
Kubwa.
Umeona, umetoka kwenye duka kawaida unataka kufungua mini supermarket, huwezi kumweka tena huyu mtu mmoja.
Lazima kuna mtu pale kulipa, kuna mwingine kuelekeza wateja.
Lakini kilichosababisha ni kwa sababu kuna mtu mmoja akasababisha kusukuma kwenda kwenye mini supermarket. Kwa hiyo huyu mtu mmoja atasaidia watu kuongezeka.
Kwa hiyo hao wawili wataka kutengeneza supermarket kabisa.
Sasa hao wakishaingia wawili watatu wako kwenye mini supermarket, the way watakavyo function na kufanikiwa, tutakuja kwenye supermarket kubwa.
Kwa hiyo lakini hata hao wanaongezeka, lazima wewe pia na image ya kwako.
Umeona eh? Sasa ndio maana ukiangalia Eva alitoka wapi? Umeona, alitoka kwa Adamu, Adamu kwa sura na kwa hiyo wote hawa wanapita humo humo, wana sura na mfano wa Mungu.
Mule mule.
Utendaji wao wa kazi ni sawa sawa na kile kitu Mungu anachokitaka. Mpenzi mtazamaji, changamoto ni kwamba unaanza biashara ya kufuga, una kuku labda 500, lakini unaanza tu project ya kufuga kuku 500, alafu ghafla umeajiri watu 6, kuku 500. Unashangaa faida yote yale jamaa wanakula ndio mshahara wao. Unapiga kazi miaka 3, alafu unamtafuta sasa, mimi kuna chuma ulete,
Kuna chuma lete tu.
kuna mzimu wa babu hapo. Haiwezekani. No, ona, anakuonyesha, ona kuku hawa na hajafuata mmoja, lakini sina kitu mikononi. Sasa kaa naye chini. Kaa naye chini, uanze kuanalyze matumizi yangu, ndio kumbe hela yote ili kuwepo, chuma ulete haipo, wala mzimu wa babu yuko kwao kijijini, wala haujawahi kumfuata. Lakini huyo mtu anapigika. Lakini kitu ambacho nataka kufahamu, kama hivi ndio Mungu anavyofanya kazi, ili tuweze kufanikiwa, tufanye kazi kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Nataka nimalizie kitu kimoja sasa. Hata ukiwa na project, ni muhimu sana kusupervise project.
Ha?
Ni muhimu sana kutembelea project.
Hata kama unalima matikiti.
Unajua kuna kile kilimo cha WhatsApp.
Kilimo cha WhatsApp kinachosisimua.
Sasa kumbuka tukiwa chuo, unatumia message eka moja ukilima unaingiza milioni 2 labda. Ukishaingiza milioni 2 zitatoka tikiti fulani.
Yeah.
Ukija kupata faida, yani pale mwisho unaambiwa faida yake ni milioni 3. Kwa ukiwa na milioni 2 faida milioni 3. Kwa ukirudisha mara ya pili, mara ya tatu, unajiuliza nilikuwa wapi siku zote?
Kilimo cha
Cha WhatsApp. Unaambiwa na watu waliingia.
tulikuwa wengi hiyo.
Unalima tikiti ukienda kuvuna unakuta kama pera.
Mimi nililima eka 5, nilitoa hela ya dawa, nililima, sikuja kuona tikiti, matikiti 4 tu. Na ninahisi mpaka leo yale matikiti yalichukuliwa shamba la jirani. Mimi sikuwa na shamba. Kilimo cha WhatsApp wala sinikumbusha kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa kuna vitu muhimu sana. Nataka tuone Mungu alikuwa anafanya nini. Hebu tucheki kwenye Biblia. Hicho kilimo sasa tumeingia wengi sana.
Una duka lako la nguo unapiga tu simu. Leo kulikuwa kuna wateja.
Walikuja wangapi? Niandikie mahesabu, tutaonana mwisho wa wiki.
Mwanzo 3
Mwanzo 3.
mstari wa, nisomee mstari wa 8.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Nisomee kwanza watatu.
3:3. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Nisome tena mstari wa 8 ndo naotaka huo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Umeona eh? Kitu ambacho unaweza kukiona hapa sasa, siku hiyo wamekula tunda na siku hiyo hiyo Mungu jioni anakuja kwenye biashara yake. Maana yake ni nini? Maana yake ilikuwa ni taratibu ya Mungu, kila jioni anapita, anakuja Eden. Umeona eh? Haiwezekani ikawa ni ghafla tu kwamba siku hiyo kaamua ndo siku hiyo wamekula tunda.
Ghafla. Nadhani kwanza singejificha.
Umeona? Wasingejificha. Na Biblia inasema wakasikia sauti ya Mungu akitembea. Maana walikuwa wameshaizoea. Kila siku jioni huja Mungu alikuwa anafika kwenye bustani, anakagua matikiti, anakagua maembe, anakagua maembe every evening.
Mapera.
And this is God. Na anatoka wapi? Anatoka kwenye barabara ya dhahabu, lulu.
Barabara zabu na lulu, mlango wa lulu.
Anatoka huko anakuja kwenye biashara, kwenye project.
Kwenye project.
Every evening lazima supervise project yake inaendaje. Every evening, every day, every evening. Sasa wewe jiulize sasa, wewe unalima, umeona eh? Na toka ulime siku ya kwanza ulienda kuona shamba ukanunua. Ulivyonunua shamba unasubiri kuvuna. Kuna watu
Utavuna ulichopanda.
na kupanda ulipandiwa. Kwa hiyo utaona kitu ambacho unajifunza hapa, supervision it's very important. Mungu mwenyewe every evening alikuwa anaenda kukagua project yake, na akienda kukagua anamuona Adam, anamuona Eva, anamuona Eva. Mpenzi mtazamaji,
Hivi mfano siku ile ingetokea wamekula tunda, alafu Mungu hajaenda kufanya supervision. Si jamaa angeendelea kukaa Eden.
ongea kwa Eden.
Wangeenda kula na tunda la katikati pale wangepata uzima.
Umeona? Maana hiyo project ya fail. Na sasa tunapozidi kujifunza tutajiona hata tutakuja kuona hata baada ya kufeli project hii Mungu alifanya nini. Sawa eh? Lakini kitu cha msingi mpenzi mtazamaji, tembelea, achana na mashamba ya kwenye WhatsApp. Sasa leo tuna ibada. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Tumekata miezi 6, sawa, tukiwa hai.
Ndio.
Kwa leo tunaitaga Thanksgiving service. Tunaenda tunamshukuru Mungu. Kuna watumishi wa Mungu, kuna Dr. nani hiji? Dr.
Ni piana.
Ipiana, na tuna Elia Mwantondo. Hilo jina la shughuli. Tuna Elia Mwantondo watatulead kwenye kusifu na kuabudu, na baada ya hapo tutakuwa tuna maombi na kumjikabidhi miezi 6 iliyobakia. Kwa mpenzi mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha kuanzia saa 8:30 pale Reality of Christ Ministry.
Reality of Christ Ministry iko pale Sinza Mori. Ukiwa na nafasi ya kumshukuru Mungu na una jambo lako kumshukuru Mungu, basi mdogo mdogo tu jongea. Hata kama ile shamba lako la matikiti la WhatsApp bado hujaliona kwa macho, mshukuru Mungu kwamba unaweza ukavuna kwa kutumia kile ulichokipanda. Kama ulipandiwa, subiri maelezo ya wadudu waliovamia shamba na kula matikiti yakabakia kama mapera. Pastor alikupisha mbali sana leo.
Watu.